Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Mkutano wa kupambana na taka za plastiki wakunja jamvi huko Nairobi nchini Kenya, lakini taka za plastiki bado ni mtihani duniani kote.
Uchafuzi wa plastiki unaweza kuwa na athari mbaya kwa mifumo yetu ya ekolojia, kwa wanyamapori, afya na ustawi wa uchumi kwa ujumla.
Na leo ni siku ya wavuvi duniani, na hivyo katika mashinani tutamsikia mchakata mazao ya uvuvi kutoka Ziwa Tanganyika nchini Tanzania. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 21 ya mwezi Novemba mwaka 2023, siku ya televisheni duniani. Mimi ni Lea Mushi nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia hii leo, nampatia fursa Evarist Mapesa anayetuletea habari kwa ufupi.
Habari kwa ufupi. Tunaanzia ukanda wa Gaza, Mashariki ya Kati, ambako mapigano yakiendelea hii leo ikiwa ni siku ya 45 tangu kuanza kwa mzozo eneo hilo kati ya Israel na wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema kila siku watoto takriban 160 wanauawa, ikimaanisha mtoto mmoja kila baada ya dakika 10. WHO inasema wakati huo huo watoto 180 wanazaliwa kila siku eneo hilo na zaidi ya 20 wanahitaji huduma mahususi ambazo kwa sasa ni changamoto kubwa. Tukisalia Gaza, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF James Elder akizungumza na waandishi wa habari huko Swizi hii leo amesema ukosefu wa maji eneo hilo unatishia usalama wa watoto. Amegusia pia mateka watoto wanaoshikiliwa na Hamas akisema lazima waachiwe huru.
They must be released. It's abhorrent to think of their fear, to think of their fear, to think of the torment that their families are enduring.
Inachukiza kufikiria kuhusu hofu yao, machungu ya familia zao. Hii lazima ikome.
It has to end.
Na tukielekea mkutano wa mabadiliko tabia nchi huko Falme za Kiarabu mwishoni mwa mwezi huu, mashirika ya Umoja wa Mataifa yamesema wanawake wajawazito, watoto wachanga na watoto wanakabiliwa na hatari kubwa za kiafya kutokana na majanga ya mabadiliko tabia nchi, hivyo hatua za kukabili tabia nchi zisiwaengue. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Evarist Mapesa hutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye katika mashinani tutabisha hodi na kumsikia mwanamke mchakata mazao ya uvuvi kutoka nchini Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options. Government Migrantes y refugiados cruzan el Darío de enero
climatique, les
Опыт системы 25
and business must work together on ambitious climate.
года.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Mkutano wa tatu kati ya mikutano mitano ya kamati ya kimataifa majadiliano baina ya nchi kuhusu uchakataji wa taka za plastiki INK umekunja jamvi mwishoni mwa wiki huko Nairobi nchini Kenya, ikiwa ni wiki moja tu kabla ya kuanza kwa mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi au COP28 utakaofanyika huko Dubai, Falme za Kiarabu. Lengo kuu la mkutano wa INK 3 ni kupitisha azimio la chombo cha kimataifa kitakachobana kisheria kuhusu uchafuzi wa taka za plastiki ikiwemo katika mazingira ya bahari, na uliwaleta pamoja wadau kutoka sehemu mbalimbali duniani kote. Miongoni mwa walioshiriki katika mkutano huo ni Irene Mwoga ambaye ni afisa takwimu wa kanda katika ofisi ya Afrika ya shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira duniani UNEP. Ameketi chini na Stella Vuzo, afisa habari wa ofisi ya mawasiliano ya Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, Kenya, UNIS, na kujadili kuhusu changamoto za taka za plastiki. Irene anaanza kwa kufafanua kuhusu INK.
Asante. Ikumbukwe mnamo Machi mwaka 2022 katika kikao cha tano cha Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa lilipitishwa azimio la kihistoria la kuunda chombo cha kimataifa kinachoainisha na kuwajibisha nchi kisheria juu ya uchafuzi wa plastiki pamoja na mazingira ya baharini. Azimio hili lilimwomba mkurugenzi mkuu wa mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa kuitisha kamati ya majadiliano baina ya nchi serikali kiitwacho INC, Intergovernmental Negotiating Committee. Dhumuni lake ni kutengeneza chombo kitakachoshughulikia mzunguko kamili wa plastiki ikijumuisha utengenezaji, muundo na utupaji wake. Kamati hii ya majadiliano inayojumuisha nchi mbalimbali ilianza kazi katikati ya mwaka jana, mwaka 2022, ikiwa na azimio la kumaliza majadiliano haya mnamo mwisho mwa mwaka 2024. Kikao cha kwanza cha kamati hii kilifanyika mwaka jana na kilikutana nchini Uruguay, jiji la Punta del Este, kuanzia Novemba 28 mpaka Disemba 2. Kikafuatiwa na kikao cha pili kilichofanyika jijini Paris nchini Ufaransa mnamo mwezi Mei 29 hadi Juni 2. Kikao hiki ni cha tatu na kinafanyika hapa jijini Nairobi katika makao makuu ya mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa. Na hapa ni katikati ya utekelezaji kufikia mwisho wa majadiliano, kuwa imepangwa majadiliano hayo yakamilike mwaka 2024. Hivyo bado patakuwa na vikao viwili hapo mbele.
Changamoto zinazotokana na matumizi ya plastiki ni zipi?
Uchafuzi wa plastiki unaweza kuwa na athari mbaya kwa mifumo yetu ya ekolojia, kwa wanyamapori, afya na ustawi wa uchumi kwa ujumla. Uzalishaji wa plastiki ni mojawapo ya uzalishaji na mchakato wake unatumia nishati nyingi sana. Malighafi yake inatokana na kitu kisichosafishwa, fossil fuel, ambayo hubadilishwa kupitia joto kali na huongezwa kemikali nyingine ili kuipata plastiki. Takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2019 pekee plastiki ilizalisha tani bilioni 1.8 za gesi chafu ijulikanayo kama greenhouse gases. Hii ni asilimia 3.4 ya jumla ya uchafuzi wa kimataifa. Tofauti na taka zingine, plastiki haivunjwi-vunjwi ikaisha kwenye mazingira. Uchafuzi wake huleta uharibifu kwa wanyamapori na viumbe vya baharini, huharibu udongo na pia huweza kutia sumu kwenye maji na unaweza kusababisha madhara makubwa ya kiafya. Kwa afya ya binadamu, hizi chembechembe ndogo ndogo za plastiki zinazobakia ardhini au kwenye mzunguko wa hewa huweza kuingia ndani ya mwili wa binadamu kwa njia ya upumuaji au kufyonzwa kwa ngozi na kujilimbikiza taratibu mwilini, hasa kwenye mfuko wa uzazi ujulikanao kama placenta. Tafiti mbalimbali za kisayansi zinaonyesha kuwa kuna uhusiano kati ya uwepo wa chembechembe za kemikali zitokanazo na plastiki na usababishaji wa maradhi ya saratani, hitilafu kwenye ubongo, kisukari na afya ya uzazi kwa wanawake. Tukija kwenye uchomaji wa taka za plastiki, una athari nyingi za kiafya pamoja na kuongeza hatari ya magonjwa ya moyo na pia kuongeza magonjwa ya mfumo wa upumuaji.
Ukubwa wa tatizo hili la plastiki likoje duniani na ukubwa huu unachukuliwaje?
Tafiti zinaonyesha dunia inazalisha takribani tani milioni 430 za plastiki kwa mwaka. Theluthi mbili kati ya hizo ni bidhaa za muda mfupi ambazo hupotea. Kwa ujumla, asilimia 46 ya taka za plastiki hutupwa, lakini asilimia 22 hazidhibitiwi na kuwa takataka. Tofauti na vifaa vingine, plastiki inapotupwa haivunjivunjwi kwa njia za asili za kibiolojia. Uchafuzi huu huenda kuwa athari kwa wanyamapori, viumbe vya baharini, kuharibu udongo na kuweka sumu kwenye maji ardhini, na pia unaweza kusababisha madhara makubwa kiafya. Sekta ya vifunganishi, yani packaging, ndio inaongoza katika uzalishaji wa plastiki duniani. Takribani asilimia 36 ya plastiki zote zinazozalishwa ni za vifungashio, ikijumuisha vifungashio vya chakula na vinywaji ambavyo hutumika mara moja na kutupwa na kuishia kwenye mazingira. Ieleweke kuwa asilimia 98 ya plastiki zinazotumika mara moja hutengeneza mafuta ghafi, fossil fuel.
Kuna jitihada gani zinazofanywa kutafuta mbadala wa matumizi ya plastiki pamoja na urejelezwaji wa plastiki zilizotumika?
Serikali nyingi zimeweka sheria, taratibu zinazopiga marufuku uuzaji na utumiaji wa bidhaa za plastiki zinazotumika mara moja, na pia wafanyabiashara wamewekewa sheria za kupunguza uzalishaji na uuzaji wa aina fulani za plastiki. Pia kuna jitihada nyingi duniani za kuweza kutumia tena plastiki, yani recycling ya bidhaa hizo na kutengeneza bidhaa zingine.
Na je, hadi kufikia sasa ni mataifa mangapi yaliyopitisha sheria ya kupinga matumizi ya plastiki?
Kulingana na ripoti, takriban nchi 100 zimeweka sheria na vikwazo kwa kiwango fulani kwa matumizi ya plastiki.
Asante sana Irene Mwoga na Stella Vuzo kwa mahojiano hayo, na kila laheri Inc kwa jitihada zenu. Na sasa ni mashinani, na leo ni siku ya uvuvi duniani, namleta kwako mnufaika wa uvuvi.
Kwa majina yangu naitwa Bettina Francis Tito. Mimi ni mdau na mchakataji wa mazao ya uvuvi, samaki na dagaa. Kwa kweli tunashukuru kusherehekea siku yetu ya wavuvi duniani. Kwangu mimi nimefurahi sana, maana nimekutana na watu mbalimbali na naendelea kuchakata, nauza, nanufaika na mazao ya uvuvi ya Ziwa Tanganyika. Na si kwangu mimi tu, naamini hata kwa wavuvi wote duniani na katika nchi ya Tanzania, mabahari na maziwa. Hivyo basi ningependa kuwaomba wavuvi wa kiume na haswa wa kike kama mimi, tujikite sana kwenye biashara ya mazao ya uvuvi, maana mazao haya yana faida. Biashara hii na uchakataji huu una faida, unatusaidia kusomesha watoto, kukidhi mahitaji ya manyumbani kwetu na familia zetu. Niwaombe kwamba msione, usidharau mtaji ulionao. Uchakataji unaweza ukaanzia hata kwa shilingi 20,000, 10,000 unachakata na unafika kwenye kiwango cha juu na level nzuri tu zaidi. Asanteni.
Kila laheri Bettina, na heri ya siku hii kwa wavuvi wote duniani. Nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena siku ya Jumanne kwa ajili ya jarida jingine, kwa sababu Alhamisi wiki hii hapa katika Umoja wa Mataifa hatutakuwa na jarida, kwani ni siku ya mapumziko, ni sikukuu ya shukrani. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN kwenye Play Store na Apple Store. Unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.